Wakati sahihi zaidi wa kuomba ni wakati haujisikii kuomba. Unajua kuna watu wanaomba wakiwa wanajisikia, alafu wakiwa hawajisikii kuomba hawaombi. Tena wengine wameenda mbali, akiwa anajisikia kuomba anasema ni Roho Mtakatifu ananisukuma kuomba. Akiwa hajisikii kuomba anasema yani Roho Mtakatifu leo anisukumi kabisa kuomba. Kuna mambo mengine ni kanuni. Sasa simaanisha kwamba Roho Mtakatifu hata kusukuma au kuelekeza kuomba, lakini haupasi kumsubiria Roho Mtakatifu akuelekeza au kusukuma kuomba. Unapaswa kuwa unaendelea na maombi bila kujali unajisikiaje. Alafu wakati unaendelea, Roho Mtakatifu anaweza akakuelekeza au akaboresha akaongeza na vitu vya aina hiyo. Wakati sahihi zaidi ni wakati haujisikii kuomba. Kwa nini? Kwa sababu unapojisikia kuomba ni mwili umekusupport, hisia zimekusupport. Unapokuwa hujisikii kuomba, mwili umekataa, hisia zimekataa. Sio kwamba roho imekataa. Roho hii radhi kuomba muda wote. Ndio maana pale anasema roho hii radhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Kwa pale unapoomba wakati mwili haujisikii, maana yake ni dhabihu kubwa zaidi. Na ujue kwamba matokeo ya maombi hayako kwenye kujisikia. Mungu anaitikia imani, haitikii hisia. Kwa hata kama unaomba hujisikii kabisa kuomba, yani ndio unasema mkavu, haina shida mbele za Mungu, haina shida. Ukavu ni nafsi yako tu imegoma kuitikia, lakini roho ina connect kwa imani. Ukiamini Mungu yuko hapa, Mungu ananisikia, Mungu anafanya, inatosha. Kujisikia sio muhimu. Na mara nyingi hata kama ukianza hujisikii kuomba, huwa ni dakika chache mbele unakuta tena ile hali imekuja. Kwa hiyo Biblia inasema tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Usio mtu anaenenda kwa hisia, uwe ni mtu ambaye anaenenda kwa imani. Mtu anaenenda kwa imani anaenenda kwa kanuni. Kanuni inanitaka niombe kila siku, nitaomba kila siku. Kanuni inanitaka nifunge, nitafunga. Ni wazi kabisa wote wanaofunga wanaelewa. Mara nyingi kufunga haujisikii, mara nyingi hujisikia, mara chache unaweza ukajisikia. Kwa hiyo ukisema uende kwa kujisikia, hautafunga. Ukisema uende kwa kujisikia, utaahirisha maombi mara nyingi. Kwa hiyo wakati sahihi wa kuomba ni wakati unajisikia. Wakati sahihi zaidi ni wakati haujisikii kuomba. Ndio maana maandiko yanasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati. Maanake wakati unajisikia na wakati haujisikii.